Kama biskuti ndani ya kiowevu. Sasa hali si hali, ikabidi sasa aanze kukamatia zile filosofia, kwamba anasema alipokuta sehemu imeandikwa "turning the other cheek", mtu akikupiga kofi la kulia mgeuzie la kushoto and vice versa. Hakuwahi kuona kitu kama hicho duniani kwamba love your enemies, wapende adui zako. Hakuwahi kuona kitu kama hicho. Alafu akasikitika kwamba yule bwana alipewa shuruba si kwa sababu alikuwa mtu mbaya, wamemsulubisha wale Wayahudi. Anasema ni kwa sababu alikuwa anatetea wanyonge. Akaangalia na roli yake ya wanasheria, mtu mmoja aliwahi kutoweshwa, si sababu alikuwa mtu mbaya, lakini ametoweshwa. Akapata ile idea, kumbe you can conquer darkness by light. Akaja na kitu, the revolution of love. Jamaa aliona kwamba that is the revolution of love. Akaja na movement yake inaitwa non-violence. Non-violence movement ndio iliyomuondosha mkoloni nchini India. Non-violence maana kwamba wao wanaandamana, watu wakiwatukana hawarudishi matusi. Wao wanaandamana, wakirushiwa maji ya washawasha hawapigi mawe. Wanaandamana, wanaenda tu, wanaenda, wanapigwa mijeledi, hawarudishi ubaya, wanalipa wema kwa ubaya. Hiyo ni non-violence. The idea kwamba anasema hatred cannot drive out hatred, only love can. Darkness cannot drive out darkness, only light can. Wanapigwa ni kama hawasikii maumivu. The revolution of love. Wewe kuona wapi hiyo? Wewe kuona wapi hiyo? The first leader in the world. Na unafikiri kwamba tunatania. Na mtu anaweza akafikiri kwamba tunaongopa. Ndio maisha yao. Hawa ni wanadamu kama mimi na wewe. Huyu jamaa alifungwa jela, lakini akasema mkisiponiachia na mkisipo acha kutukandamiza, mimi kwa dhamira yangu sitakula hapa, nitafia mikononi mwenu. Yaani sitakula. Akasema kauli moja, sijui kama nitaikumbuka vizuri, lakini anasema you can imprison my body but not my mind, but not my spirit, but not my conscience. You can have my body but not my spirit. Yaani mnaweza mkanifunga mkaniweka, lakini ama kwa hakika roho yangu hamwezi kuifunga. Roho yangu yaani mtanifungia huko, lakini you cannot. Roho yangu, nafsi yangu hamwezi. Kwa hiyo wakafikiri utani wale. Jamaa hajala, haendelee, hali maisha yanaenda. Wakasema ha, huyu mwenda wazimu anatufia mikononi mwetu. Halafu historia itakuja kutuhukumu vibaya kwamba tulimuua. Sasa kuliko hiyo itokee, damu ya huyu mtu iwe juu yetu na vizazi vyetu, tumwachie. Wakamwachia, wanamwachia, wakiendeleza shida tena, anaendelea na biashara yake, mimi sili mpaka nitakufa. Lakini through that Mahatma Gandhi transformed the world. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kutumia ile njia ya kulipiza ubaya kwa wema, akafanikiwa. India ilipata uhuru. Huyu jamaa hakuwa mwanasiasa, hakuwa mbunge, hakuwa diwani, hakuwa mwenyekiti wa kijiji, sawa sawa, hakuwa mfanyabiashara, yaani ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Na unaweza kwamba you can be a leader without title. You can serve your community without having a position of responsibility. Yaani kama raia mwema, he was an ordinary citizen, lakini ameleta uhuru wa taifa lake. Mwisho wa siku rais anaenda anampigia magoti, rais wa nchi anamwogopa huyu bwana ambaye hana majeshi. Umeona wapi huyu? Hana majeshi. Hii ndio uongozi ambao we want to champion this kind of leadership. Sasa uone mambo yanayofanya kazi kwa ajabu. Huyu jamaa, huyu Martin Luther King Jr. alipokuwa anasoma historia, akaona njia aliyoitumia Mahatma Gandhi kuleta uhuru katika nchi yake ya India, akaipenda ile njia, na yeye akasema nitatumia hiyo njia Amerika kuleta uhuru.
Yeye akabadilisha kidogo, akaja na civil right movement. Civil right movement na yenyewe is a revolution of love. Love your enemy, wapende maadui zako. Ndio hiyo idea aliyokuja nayo. Kwa hiyo ma Blacks Americans wa movement hii ya Martin Luther King Jr. wanatukanwa, wanapigwa, wanapelekwa jela.